Urusi inaiamini Uturuki kuhusu suala la Syria. Urusi imesema kwamba wanatoa imani kwa Uturuki ambayo wanaamini kwamba itaweza kutengeneza mazingira ya amani huko nchini Syria. Urusi inaziona kauli za rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan kuhusu miji ya Syria huenda ikawa sehemu ya Uturuki kuwa ni za dhahania na ni za uongo, na inaamini kwamba yeye na nchi hiyo wataheshimu mamlaka na uadilifu wa ardhi ya Syria. Hii ni kwa mujibu wa msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi Maria Zakharova akisema kwenye mkutano. Hata hivyo, kumekuwa na tetesi kwamba Uturuki kutokana na kuondolewa kwa Bashar al-Assad, lakini kutokana na mapambano yake dhidi ya kundi la PKK ambalo liliungwa mkono na Bashar al-Assad wakati huu alipoondolewa madarakani, na ikidaiwa kwamba Uturuki ilitoa msaada wakati wa kuondolewa kwa Assad, huenda ikachukua maeneo kama inavyofanya Israel. Hata hivyo, Urusi imesema hilo haliwezekani na kwamba wakati huu Uturuki ipo katika mpango wa kuzungumza na kundi la wapiganaji waliomwondoa madarakani Bashar al-Assad juu ya namna ya kuongoza nchi hiyo na namna ya amani kuendelea katika taifa hilo. Hapo awali katika kongamano la chama tawala cha Erdogan cha Haki na Maendeleo alisema kwamba ikiwa masharti ya makubaliano ya amani na Uturuki baada ya vita ya kwanza ya dunia yangekuwa tofauti, miji ya Syria ya Aleppo, Idlib na Hama, Damascus na Raqqa ingekuwa sawa na ni sehemu ya Uturuki. Aliongeza kuwa licha ya maeneo haya kuwa chini ya mamlaka ya serikali nyingine, Uturuki daima imekuwa ikidumisha uhusiano na wakazi wao. Tunaona matamshi haya kuwa ni ya kidhahania tu na tunaamini kwamba Jamhuri ya Uturuki imejitolea kwa misingi ya uhuru, umoja na ukamilifu wa ardhi ya Syria, na kwa vifungu vya azimio nambari 2254 la Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Hii itathibitishwa wakati wa mazungumzo kati ya wakuu wa nchi. Wizara za mambo ya nje za Uturuki, Iran pamoja na nchi hiyo ya Urusi zitakutana kujadili kuhusu suala la usalama ndani ya Syria. Hata hivyo, Uturuki, moja kati ya mataifa ambayo yana uhusiano mzuri na Urusi, yamekuwa miongoni mwa mataifa ambayo yalikuwa tofauti kidogo juu ya suala la Syria dhidi ya Urusi. Urusi ilikuwa ikitetea upande wa serikali ya Bashar al-Assad, na hata katika kipindi hiki Urusi ndio ambayo ilikuwa ikisaidia upande wa Bashar al-Assad, Urusi pamoja na Iran. Lakini Uturuki ilikuwa tofauti na Bashar al-Assad, kwani kundi la PKK alikuwa akilidhamini ambalo limeleta maafa na kutaka kuipindua serikali ya Rais Recep Tayyip Erdogan, na hapo ndipo palipoanza uhasama kati ya Bashar al-Assad na serikali ya Uturuki ya Recep Tayyip Erdogan. Hata hivyo, Iran ilisema kwamba licha ya Israel na Marekani kuchukua nafasi kubwa katika kusaidia waasi kwa ajili ya kumwondoa madarakani Bashar al-Assad, lakini ilitaja kuna nchi nyingine ambayo haikuitaja ni nchi gani, lakini ilielezwa kwamba ni Uturuki ambayo ilishirikiana na Marekani pamoja na Israel katika kumwondosha Bashar al-Assad. Hata hivyo, Uturuki pamoja na Israel nao pia hawako katika uhusiano mzuri kutokana na suala la mauaji ya halaiki yanayofanywa na Israel katika ukanda wa Gaza. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio ambayo tunayo kwa sasa. Urusi inaamini moja kwa moja kwamba Uturuki itafanya kila liwezekanalo kusababisha uwepo wa amani ndani ya nchi ya Syria. Lakini pia Uturuki ilisema kwamba ipo tayari kutoa mafunzo kwa wanamgambo waliompindua Bashar al-Assad, lakini pia kwa ajili ya kutengeneza mazingira ya utawala bora ndani ya taifa hilo la Syria. Endelea kuwa nasi bila kusahau kulike, kucomment na kusubscribe chaneli hii ikiwa bado hujafanya hivyo. Utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana kupitia hapa hapa The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.